Mi ningeomba Kalonzo akae pale afanye kazi with like-minded personalities, tuunde serikali. Wakamba tumechoka kukaa nje ya serikali. Hii vita ya Wakamba saa yote ilianza wakati wa Ngei, Mulu Mutisya na akina Henry Muli. Ngei was the most powerful minister in Kenya. Yet he died a very poor person. Juu ya vita yake na Mulu Mutisya na wale wengine, hakuna Mkamba sasa kwa serikalini. Ngei ako kwa shimo, ako kwa mchanga, na kina Mulu Mutisya na Wakamba wanahangaika. Saa ile tuna karibu tuingie kwa serikali, kuna jamaa mwingine pale amezoea kuuza Wakamba kama machungwa, anatembea tembea, anauliza, "Mnataka kununua? Niko na kikapu kimejaa." Eh? Sasa ameenda UDA, tukakataa kumfuata huko, ameanza kutuchukia. Yu naye Kalonzo nũenda ũkengwa no andũ. Kuna watu wanadanganya Kalonzo ati unaweza simama peke yako. Hii si NASA ati ametoka NASA. Shida ilikuwa pesa. Si amepatiwa pesa? Si amepatiwa pesa? Sasa si arudi kama shida ilikuwa pesa. Tukwatane na Raila na Gavana Mutua, kina Mwangi wa Iria na wale wengine tuingie kwa serikali. Kana ti w'o? Ona mũndũ akwĩva ndeni mũiekeana. Mtu akikulipa deni sio mnamsamea na mnasonga mbele. Somebody told me debts are not permanent. Unaweza nitukana juu ya deni leo, lakini siku moja nitakulipa na tuendelee na maisha. Hiyo tusahau, na nataka kumwambia ndugu yangu Kalonzo, ameanza pia kuzeeka. Nengitakuiye. He is no longer a youth. Hatuna wakati wa kuharibu kama Wakamba. The other day, President Uhuru anatembelea Ukambani. Raila anaandamana yeye. Kalonzo anauliza Raila, "Nani alikualika Ukambani?" Anaambia president, "Usiingie kwa ofisi ya Mutua." Sasa alikuwa anataka aingie kwa ofisi ya nani?